Sikuzaliwa hivi nilivyo. Nilizaliwa nikiwa na afya njema. Baada ya miaka 5 liligundulika tatizo ndani yangu. Asante. Nilipimwa nikaambiwa moyo wangu unasukuma damu 60%. Yes. Na 40% ulikuwa hauwezi. Na pia mgongo wangu, mgongo unatakiwa uwe na pingili 4, lakini pingili zangu zilikuwa pembe 3. Niliambiwa ninahitaji matibabu ambayo yangefanywa nje ya nchi. Familia yangu haikuweza. Tulipewa rufaa, nikapewa Muhimbili, lakini nikiwa katika kusubiri yale matibabu, tunakumbuka kulitokea mahubiri ya Satellite CCM Kirumba. Nilipata madaktari ambao walisema nitakwenda kutibiwa Marekani, lakini nikiwa katika kusubiri, tunakumbuka ubalozi wa Marekani ulilipuliwa. Hiyo ikaishia pale. Ndio. Baadaye Bwana alitenda, nilipata nafasi ya kwenda India. Nilikwenda India, madaktari walisema hali ya moyo wangu inawezekana kutumia dawa na si operation, lakini mgongo ulihitaji operation. Operation hii ilikuwa kubwa. Waliniambia ina majibu matatu: kuna kulemaa, kuna kufa na kuna kupona. Walinipa siku 3 kwa ajili ya kufikiria. Nilimwambia nesi, naomba niongee na mama. Akaniambia, kwa nini usiongee na baba? Nikamwambia nipe niongee na mama. Naomba mama Mapela alipo asimame.
Mama yuko pande gani?
Yule kule.
Hebu punga mkono mama tukuone. Hapa sawa sawa. Ndio huyu mama huyu.
Amina mama.
Jamani, mpigeni makofi huyu mama kidogo basi.
Nilimwambia mama jinsi madaktari walivyosema. Akaniambia, Kulwa, Mungu aliyeruhusu uende India atakubali urudi Tanzania unatembea.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Nilikata simu ya mama, nikasubiri madaktari waje. Madaktari walikuja na waliniambia ni saini. Nilisaini na siku ya operation ilipofika niliingizwa chumba cha operation. Operation yangu ni kubwa, ilikuwa kubwa, ilihusisha uti wa mgongo. Walifanya operation kuanzia mwanzo wa mgongo mpaka mwisho wa mgongo, na mwanzo wa mgongo tena mpaka mwanzo wa mbavu. Waliweka vyuma kwa ndani na pia walishona vyuma, na siku ya kutoa vyuma hawakushona kwa nyuzi, walishona kwa vyuma. Siku ya kutoa iliuma sana. Walinitoa, nikawaambia na viomba nikamwonyeshe baba. Walinipa, vilikuwa vyuma 107. Hali yangu baada ya operation ilikuwa mbaya. Nilikaa ICU kwa muda wa siku 8, lakini Bwana alitenda.
Yes. Amen.
Niliweza kukaa, niliweza kusimama, baadaye nilitembea, nilirudi Tanzania nikiwa natembea.
Hallelujah.
Baada ya miaka 2 niliendelea na kidato cha kwanza 2007, 2008, 2009 nikiwa kidato cha tatu, historia ya maisha yangu ilibadilika tena. Ilikuwa ni siku ya Jumatano tarehe 28 mwezi wa 10, tuliitwa ofisini. Nikiwa natembea sikujua kama kuna watu nyuma wanakuja.
Walikuja kwa kukimbia, waliniangusha wa kwanza na wa pili akaniangukia kwa juu, pale pale mguu ulivunjika. Nilipelekwa Bugando na madaktari walisema nyonga ilikuwa imeachia na mifupa ya paja ilikuwa imepasuka. Baada ya matibabu waliniambia kwamba mguu wangu ili uweze kurudi katika hali ya kawaida ilihitaji operation, na ile operation kwa moyo wangu isingewezekana. Kwa hiyo walinitoboa mguu chini ya goti, wakapitisha vyuma, lakini wale walionitoboa walikuwa ni madaktari ambao walikuwa bado wanajifunza. Bwana ni mwema. Nasikitika kwamba walinitoboa vibaya. Asante. Mguu uliharibiwa. Waliniambia kibinadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Nilirudi nyumbani, sikutaka tena kuendelea na matibabu Bugando, lakini naomba niseme hii kwamba watu tunamjua Mungu lakini hatujakutana na Mungu. Mimi nimekutana na Mungu mwaka jana, wakati ilikuwa asubuhi, nilikuwa nasoma kitabu kimeandikwa katika ulimwengu wa roho. Kulikuwa na sura iliyokuwa inasema hakuna kibali cha kutokuhuzunika. Watu tunatakiwa tuhuzunike, lakini tusisahau kwamba Mungu yupo kwa ajili yetu.
Haleluya.
Naomba mwenye Biblia asome Wakorintho wa pili 12 fungu la 10.
Wakorintho wa pili 12
12 fungu la 10.
fungu la 10, 12 fungu la 10. Nasoma Kiswahili cha kisasa. Wakorintho wa pili 12 fungu la 10. Kwa hiyo nakubali kwa radhi udhaifu, dharau, taabu, udhalimu na mateso kwa ajili ya Kristo. Maana ninapokuwa dhaifu ndipo ninakuwa na nguvu.
Bwana awabariki.
Amen. Niambie mipango yako sasa ya baadaye.
Ninapenda kuwafikia watu ambao hawana mtu wa kuwafikia, hususan watu wenye ulemavu. Mungu anapenda tuwafikie watu kwa sababu alisema, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Watu wenye ulemavu pia ni watu ambao tunatakiwa kuwafikia. Asante.
Haleluya. Asante sana. Mungu akubariki Kulwa. Nilitaka usikie binti aliyepitia changamoto hizi lakini bado anatumaini kwa Yesu Kristo. Nilitaka uone jinsi Kulwa katika maneno yake mwanzo mwisho sijamsikia akimlaumu Mungu hata sentensi moja, ambapo ingekuwa mwingine ni rahisi sana kulaumu. Sasa sitaki tufanye vitu emotionally, lakini pastor, naomba usimame, mchungaji wa mtaa. Ninaamini kama unajisikia kumfikisha Kulwa katika elimu anayohitaji, utampigia mchungaji simu au utamuona. Sitaki tufanye